Mara ya kwanza ilishatokea, ulishadate na Diamond na video tuliziona, uliposti na nini, na watu waliposti mitandaoni na tuliona bra, iliisha hivyo. Mara ya pili ukataka kupita na upepo, ukapelekwa hadi polisi na Zuchu, umeona, ukaomba radhi kwamba jamani, sitorudia tena. Sasa hii mara ya tatu zile voice yenyewe unachukua ni za zamani toka kipindi kile, yani kile kipindi, alafu kabla ya ugomvi wa pili, yani anakuja kuposti sasa hivi. Sasa hizi watu wanakuja wanafanya hivyo vitu kama wana product wanataka kuachia, ama kuna vitu wanataka kuachia. Umeona, unaongea na wahusika bwana, mimi kuna moja mbili tatu nne tano, unakuja kuachia sasa hivi. Wewe unadhani kwa kuona zile voice, mwanamke mwenye upeo wake timamu Zuchu anaweza kumwacha Diamond kwa sababu ya voice ya wewe, mtu ambaye mara ya kwanza ushafanya kitu fulani. Yaani sasa hivi hata akifanya kitu gani Ritha hawezi kumshtua Zuchu, anajua kabisa huyu anataka kupita na upepo, na upepo wake ni Diamond na Zuchu. Umeona eh? Kwa hiyo na ndio maana watu wengi sana wamemgeuka baada ya unafanya nini, yule ni mke wa mtu, ameshaolewa. Umeona vizuri, wana matarajio ya kupata vitu vingi. Wewe hata ukitoa nini unaonekana ndio unateseka. Haya, leo huku unadhalilika, huku kataka kuomba kodi huku, muomba kodi huku, muomba kodi huku. Havi make sense. Mbona Ritha binti mzuri angefocus na mambo, angepata wanaume wenye akili. Sasa wanaume pia wanamuogopa, wanaume ambao wanakuwekeza. Ah, wewe
Nitunze siri.
Mwanaume ana mwanamke mwenye kifua, mwanamke mpiganaji, yani anajua kabisa mimi hapa hata mke wangu akimfuata yule demu anajua jinsi anachomoka vipi. Mwanaume ndo anapenda hivyo, hapendi mwanamke mwenye utapata ving'asi hawa wanyanyua vyuma eh.